A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Hadithi yetu ya leo inasema, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam kana yawman barizan linnas idh atahu rajulun yamshi faqala ya Rasulallahi mal imanu? Qala al imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa liqaihi wa tu'mina bil ba'thil akhir. Qala ya Rasulallahi mal islamu? Qala al islamu an ta'buda Allaha wa la tushrika bihi shay'a wa tuqima as-salata wa tu'tiya az-zakata al-mafrudhata wa tasuma ramadhana. Qala ya Rasulallahi mal ihsanu? Qala al-ihsanu an ta'buda Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Qala ya Rasulallahi mata as-sa'atu? Qala mal mas'ulu anha bi'a'lama min as-sa'ili walakin sa'uhaddithuka an ashratiha. Idha waladat al-mar'atu rabbataha fadhaka min ashratiha, fadhaka min ashratiha. Wa idha kana al-hufatu al-ghuratu ru'usa an-nasi fadhaka min ashratiha. Fi khamsin la ya'lamuhunna illa Allah. Inna Allaha indahu ilmu as-sa'ati wa yunzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arhami. Thumma ansarafa ar-rajulu faqala ruddu alayya fa akhadhu liyaruddu falam yaraw shay'a faqala hadha Jibrilu jaa liyu'allima an-nasa dinahum. Akhrajahu al-Bukhari. Wa fi riwaya idha waladat al-amatu rabbaha kama jaa fi sahih al-Bukhari, wa idha waladat al-amatu ba'liha fi sahihi Muslim. Imepokewa kutoka kwa Abu Huraira, Allah awe radhi naye, kwamba kuna siku moja Mtume, rehma na amani za Allah ziwe juu yake, alikuwa amekaa pamoja na watu pindi alipomjia mtu kwa kutembea, akasema: ewe mjumbe wa Allah, ni nini imani? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, imani ni kumwamini Allah na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake na kukutana naye Allah subhanahu wa ta'ala, na kuamini siku ya kufufuliwa kwa mwisho, yani siku ya Kiyama. Akasema yule mtu, ewe mjumbe wa Allah, ni nini Uislamu? Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Uislamu ni kumwabudu Allah bila kumshirikisha na chochote, na kusimamisha swala, na kutoa zaka iliyofaradhishwa, na kufunga mwezi wa Ramadhani. Akasema yule bwana, ewe mjumbe wa Allah, ni nini ihsan? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ihsani ni kumwabudu Allah kana kwamba unamuona, na iwapo humuoni basi bila shaka yeye Allah anakuona. Akasema yule bwana, ni lini kitasimama kiyama? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuliulizia ni mjuzi kuliko anayeulizwa, lakini nitakuhadithia ishara zake. Pindi atakapozaa mwanamke mtawala wake, hiyo ni ishara yake. Na pale watu wenye kutembea miguu mitupu Wakienda uchi watakapokuwa viongozi wa watu. Hiyo ni miongoni mwa ishara yake. Na kwa mambo matano hakuna ajuae isipokuwa Allah peke yake. Hakika Allah ndiye mwenye ujuzi wa siku ya Kiyama, yani Kiyama kitasimama lini, ni Allah ndiye mjuzi wake. Na kuteremsha mvua, na anajua kilicho ndani ya kizazi, ni Allah peke yake ndiye anayejua. Kisha akaondoka yule mtu na kwenda zake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuwaambia wale maswahaba waliokuwa pale, mrudisheni hapa kwangu yule mtu. Basi wakatoka kwenda mbio mbio kumfuata ili wamrudishe, hawakuona athari ya mtu yoyote. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, huyu ni Jibril, alikuja kuwafunza watu dini yao. Hadithi imepokelewa na Bukhari, na katika riwaya zingine zinasema atakapozaa mjakazi au mtumwa bwana wake. Na riwaya nyingine inasema atakapozaa mjakazi mume wake.